Ya kutoa katika mwezi wa Ramadhani ni muhimu sana. Walijitosa katika ulingo huo, wakawa wanatoa. Anasema mmoja katika wema ambao ni Bukhari rahimahullah. Bukhari yeye alikuwa hayuko zama za masahaba, yeye ni tabi'i huko mwisho mwisho. Anasema Bukhari rahimahullah, uhibbu lirajuli ziyada fil jud fi shahri Ramadan iqtidaa bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, napenda kwa mtu yoyote yule awe anazidisha ukarimu wake katika mwezi wa Ramadhani kwa kuiga Mtume alayhi salam alivyokuwa mkarimu sana na ukarimu wake ulikuwa unazidi katika mwezi wa Ramadhani. Kwa mimi napenda sana wanadamu wawe na ukarimu zaidi katika mwezi wa Ramadhani, iqtidaan bi nabii alayhi salatu wasalam, kwa kuiga Mtume alayhi salatu wasalam. Limadha, kwa nini afanye hivyo? Walihajati nnas fihi ila masalihihim, kwa haja ya watu ambao watakuwa na haja zaidi kutaka maslahi kutoka kwa wale wenye uwezo wao. Limadha? Walitashaghuli kathiri minhum bisawm, watu wanashughulika na saum wakawacha kazi zao, na sala an makasibihim, wakawa watu wanashughulika kufunga, wengine wakawa wanaswali, wengine wanafanya dhikri kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakawacha kazi zao. Ikawa yule mtu ambaye ana uwezo wake atakiwa awe na ukarimu zaidi kwa watu wanahitajia kile ambacho wako nacho. Wakana Ibn Umar radhiyallahu anhu yasumu wala yaftur au la yuftir illa ma'a almasakin. Ibn Umar ni sahaba, alikuwa akifunga, alikuwa afuturu jioni isipokuwa pamoja na maskini. Yeye sahaba na ana uwezo wake kidogo tu, alikuwa hawezi kufuturu ila lazima aone mtu maskini yuko pamoja naye. Fa idha mana'ahum ahluhu anhu lam yataasha tilka al-layla, na alikuwa pengine watu wake kidogo wametoa kiwewe kidogo, toka nyinyi wasumbua, au pengine wamekuja wengi sana, alikuwa hawezi kufuturu wakati huo. Sijaona maskini katika eneo hili, sijaona mtu muhtaji anahitajia katika msikiti huu, sijaona katika eneo langu mtu ambaye anahitajia tule na yeye hawezi kula wakati ule. Kwa nini walikuwa katika hamu hii? Wanajua fadhila ya kufuturisha mtu aliyefunga na kheri ambazo wanatakiwa wapate. Kwa hivyo kana la yaftur illa ma'al masakin, alikuwa hawezi kufunga au kufuturu jioni isipokuwa pamoja na wale ambao ni maskini, na wanapokuwa pengine imetolewa neno ambalo si nzuri, alikuwa hawezi kufanya nini, kula wakati huo mpaka waaje pamoja maskini wale. Wakana idha jaa sa'il wa huwa ala ta'ami, na Ibn Umar radhiallahu anhuma alikuwa akija mtu ambaye ataka kuomba, pengine nisaidie au nipe kidogo mimi pia niile na wewe. Akhadha nasibahu min at-ta'am, alikuwa anachukua fungu lake la chakula aliyepewa ale, anakichukua. Waqama fa'atahu sa'il, alikuwa anasimama anampa yule aliyemuomba. Amepewa sinia pilau, pengine yafuturu nayo wala, kisha akaja mmoja ombaomba, yuomba, jamani nipeni kidogo. Alikuwa yosimama yachukua fungu lake alilopewa anampa yeye wala ule maskini. Ibn Umar radhiallahu anhu. Hivi ndio hali ya watu wema waliopita. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hata katika harusi amesema taam au chakula kilichokuwa na shari zaidi ni chakula ambacho ni cha harusi kinachoitwa wa watajiri pekee yao. Hiyo ni sharu taam, ni chakula ambacho ndani yake kina shari. Wale akina ya haye wale haihoi hawana lolote, tokeni hapa nyinyi. Ama wenye vitu vyao njooni VIP. Hiyo chakula haina kheri, chakula ina shari. Masakini hawana haki katika ulimwengu, watu ambao hali yao iko chini. Kwa hivyo Ibn Umar radhiallahu anhu alikuwa akitoka akichukua kinywaji chake, chakula chake, anampa ule maskini ambaye anaomba, na yeye anavumilia. Hii ni hali ya watu wema mpaka leo wanaitwa radhiallahu anhum, sio machezo bwana. Wakana Hamad bin Abi Sulaim yuftir au yafturu fi shahri Ramadan au yuftiru fi shahri Ramadan 50 rajulan. Huyu Salman au Hamad bin Abi Sulaim alikuwa anafuturisha watu jioni, watu 50. Wacha wewe umeshika mtu mmoja tu, yeye afuturisha watu 50 kila leila, kila usiku watu wafuturu jioni, washika mikono. Hiyo ni kama ana gari amejaza kwenye pickup watu 50, waenda kila siku wafuturisha watu nani? Watu 50 waenda kufuturu kwake.
Fa idha kanat lailatul Eid kasahum, na ilikuwa ikifika siku ya Eid watu sasa washerekea, anawavisha mavazi wote, kanzu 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 kanzu. Wapi watu leo wenye uwezo wao, muko wapi na kusaidia umma? Mtu anafuturisha watu 50. Yule ambaye ana uwezo, fanya kwa uwezo wako, chukua mtu mmoja au lete tende msikitini, hiyo ndio uwezo wako. Lakini aliye na uwezo, kwa nini wewe usifanye uwezo wako ufuturishe watu wa Ramadhani? Wallahi watu wako katika hali ngumu, watu wako katika maisha mazito. Mtu anafuturu hapa, hiyo khalas ndio daku yake, ndio futari yake, amemaliza. Na uwezo unao wewe, pengine israfu ndio fanya nyumbani, wala kuku wapiga mdomo mmoja hivi watupa, ushashiba wewe. Na watu maskini wanakuja katika maisha magumu. Sasa huyu mtu alikuwa anafuturisha watu 50, na ikifika siku ya Eid, kanat lailatul Eid, fa idha kanat lailatul Eid kasahum, ikifika siku ya Eid anawavisha mavazi mazuri. Lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Kwa hivyo upati wema mpaka utoe katika kitu unachopenda. Ufikiria huyu sahaba au tabi'i huyo alikuwa anawavisha nguo gani? Ni nguo za mtumba za kibwe, huyo atoa nguo za kisawasawa. Watu 50. Sisi kazi yetu ni kulia tu, maisha magumu. Mara si Kasongo ameharibu maisha. Makasongo nani? Wewe wataka akhera yako kidogo hiyo, toa tu. Akina Uthman bin Affan mtu atoa dinar 1000, atoa ngamia 300 fi sabilillah. Ngamia 300 kama malori matrela za mtu zimejaa na chakula mpaka huko Victoria chini, na mtu anatoa fi sabilillah, wala yakhafu uqbata almaskan, haogopi mwisho wa maskini wake itakuwa lini. Yuridu akhirah. Wa ata kulla rajulin minhum mi'ata dirham, hakuachia hapo, amelisha watu maskini 50 kila jioni, kisha vile vile akawavisha nguo mavazi siku ya Eid, na hakuachia hapo, kisha akapatia kila moja dirham 100, dirham 100. Jamani, siku ya Eid imeisha pale, kuna kila mtu aenda kwake. Wale maskini ambao hawana manyumba waenda kula wapi? Na wale ambao hawana mavazi waenda wapi? Na watu wana uwezo Allah amewapatia, lakini kila mmoja na maisha yake, anania, ubinafsi, mimi yangu na yako, yani changu ni changu na chako ni changu, mimi changu ni chako, chako si changu. Shaona bwana. Kwa hivyo unakuta kwamba bwana huyu ni katika tabi'in. Wa ata kulla rajul minhum mi'a dirham, dirham 100. Wale ambao wanajua hesabu, mimi sijaenda Saudi, pesa hiyo sijui ni ngapi kwa pesa yetu ya Kenya. Piga hesabu ni pesa ngapi? Dirham 100. Kisha mmoja anaitwa Abu Sawar Al-Adawi, kana rijal min bani Adi yusalluna fi hadha al-masjid ma aftara ahad minhum ala ta'amin qattun wahda. Anasema kabila fulani hii walikuwa wanafuturu msikitini, bila shaka msikiti wa Mtume alayhi salam. Hajawahi kufuturu mtu mmoja peke yake bila kuita mwenzie. Upata wengine amekaa kwa gari, amefunga kioo, wala peke yake, wala tu peke yake. Hawa hawai, hajawahi mtu kufuturu peke yake, ila tu lazima aite mwenzake. Lakini wapata kwetu hapa mtu amefunga kioo, vioo vyote na vioo vinaweza leta rani au utaniona. Yaani wewe yeye wakuona, lakini wewe umuone, hata kama wala kuku kule wewe unajua wala nini. Naangalia hawa mtu wa umri huu wote hajawahi kufuturu peke yake kule msikitini mpaka aite mtu washirikiane pale ndani. Nasallallahu subhanahu wa ta'ala salam. In wajada man yaakulu ma'ahu akal, akipata mtu ambaye yuwashirikiana naye yuwala pamoja naye yuwala. Wa illa akhraja ta'amahu ila almasjid, hiyo ni kwake nyumbani. Wengine labda walikuwa wanafungua mwadhini nyumbani, angalia mtu njiani hayuko, anashika chakula chote apeleka msikitini. Sasa mtu yaje msikitini na chakula alafu yuala kwenye gari, sulete hapa jamani, tushirikiane. Sharubati ambao umekuja nao, kwa nini wanywa peke yako? Kwani hutaki thawabu? Na huyo ambaye hana mke wala mume atafuturu wapi jamani? Leta msikitini chakula watu wale. Naam. Wa illa akhraja ta'amahu ila almasjid fa akala ma'a an-nas, yuala pamoja na watu. Wa akala an-nas ma'ahu, na watu wakala pamoja naye. Hii ndio hali ya watu wema waliopita katika hali ya kutoa sadaka na kufuturisha watu jioni. Jioni jamani, mtu wa kufuturisha watu amezoa thawabu. Angalia hadhi ruus, vichwa vyote hivi. Yaani wewe umeleta tende, kila mtu yuala hapo, kila thawabu ya mtu umechukua. Lakini nasu saru bukhala, watu wakawa watu wagumu kweli kweli. Laqad arafa salafu salih qimata shahr Ramadan almubarak, watu wema hao walijua Hii na thamani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Fashammaru fihi ataa liljuddi wajtahadu fi al-amali salih, wakakimbilia hizi kheri na wakajitahidi katika kutenda matendo mema na kutoa kheri zao na sadaka zao katika mwezi wa Ramadhani. Wasara'u ila alkhairat, wakimbilia katika kheri zote ndogo ndogo na kubwa kubwa, tamaan fi mardati llah, wakiwa na tamaa kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Faqad thabata annahum kanu yad'una Allah sittata ashhur, imethibiti kwamba masahaba hawa wema walikuwa wanamwomba Allah subhanahu wa ta'ala miezi 6 kabla Ramadhani, Allah wajalie Ramadhani ifike, kwa sababu kheri wazijua. Na pia vile vile ayuballighahum Ramadhan thumma yad'unahu sittata ashhur an yataqabbala minhum, kisha wanamwomba Allah miezi 6 baada ya Ramadhani awakubalie saumu yao ikubalike. Ama sisi Ramadhani bado siku moja, au Ramadhani leo ni Idi, mtu ashapiga simu, niwekee Kolombo, niwekee giza. Yani hao waomba Mwenyezi Mungu miezi 6 Allah akubali saumu yao ifike kwa Allah, lakini mtu tayari ashapiga simu, niwekee giza. Giza nini? Watia giza kwenye tumbo jamani? Ati Kolombo, majina mengine hata ufute utafute duniani hujui ni wapi. Kumbe ni mti wa haramu haramu mirahi. Nasal Allah subhanahu wa ta'ala an yuballighana Ramadan wa an yataqabbala a'malana salihah. Allah akubali matendo yetu mema. Kwa hayo machache yanatosha. Hata mimi pia natumia nguvu huenda.